Ayoma TV tumekutana na mchambuzi wa soka ALLY Kamwe baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC na Azam FC kusonga mbele kwa mikwaju ya penalty katika michuano hii ya Mapinduzi katika hatua ya fainali. ALLY Kamwe, mambo vipi?
Safi mzee wangu.
Matokeo leo ya Azam na Yanga kama yamewatoa watu hawaelewi nini ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo umeyachukua matokeo ya namna gani?
Sidhani kama kuna watu ambao hawajui historia ya Yanga na Azam kwenye Mapinduzi Cup. Ni mwaka jana ndio Yanga alishinda kwa penalty 5-4. Mechi ilikwenda 1-1 dakika 90. Lakini miaka ya nyuma ukiangalia hapo Yanga huwa alikuwa anakwama kwa Azam kwenye michuano ya Mapinduzi. Kwa nini Yanga huwa anakwama na Azam huwa anafanikiwa? Inaanzia kwenye namna ambavyo technical staff ya Azam, management ya Azam inayachukulia mashindano ya Mapinduzi na Yanga wanavyoyachukulia. Hapa kwenye kichwa ndicho kinachokwenda kuzalisha matokeo kwenye pitch. Ukiangalia Yanga ni kama walikuwa wanakuja kufanya recovery ya kurudi kwenye ligi kupitia mashindano haya. Haiwezekani kwenye football, hasa ukizingatia distance ya mchezo mmoja kwa nature ya mashindano haya kwenda mchezo mwingine ni mapumziko ya siku moja tu au mbili. Timu kutoka kwenye mashindano ukienda kwenye uwanja wa mazoezi unafanya session ya recovering, haufanyi session ya kusahihisha yale ambayo yametokea kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi session unayopata Yanga ni za kufanya recovery. Lakini kibaya zaidi, kila mchezaji ambaye alikuwa anavuka maji kuja Zanzibar alikuwa anapewa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza na wanaharibu ile pattern ambayo ilianza mashindano. Kwa hiyo nadhani Yanga walivyotreat haya mashindano kuanzia kwenye management kuja kwenye wachezaji na benchi la ufundi, matokeo yake ndio yamewalipa hapa kwenye kiwanja. Na Azam the way wa treat haya mashindano, angalia Azam lineup yake ya Azam kutoka mchezo wa kwanza kuja mchezo wa mwisho wa nusu finali, kama kuna mabadiliko basi ni kidogo sana, lakini mara nyingi 70% lineup yao inabakia vile vile. Kwa hiyo Azam walitreat serious ya mashindano na imewalipa.
Kwenye mchezo wenyewe Azam na Yanga, wewe umeona kitu gani ambacho kimewafanya Yanga wasiondoke na matokeo au kusonga mbele hatua ya fainali?
Yanga ni kama walikuwa hawana chemistry, lakini pia walikuwa na fatigue. Unaweza ukaona walichelewa mno kuingia mchezoni. Azam dominate hii mechi kwa dakika 90. Kipindi cha kwanza wameongoza wao kwenye possession. Second half Azam wameongoza pia kwenye possession kwa maana ya kumiliki mpira. Yanga walikuwa wana create moments kwa sababu wanajua wana quality, wana wachezaji wazuri ambao individual wanaweza kuamua mechi. Kwa hiyo walikuwa wana create moment. Lakini ukiangalia Azam walikuwa na flow. Vijana wao kina Tepsi Evans, Pascal Msindo, Lusajo ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kucheza michuano haya ambao ni graduate kwenye academy yao, waliaminiwa kutoka mchezo wa kwanza wakawa wanapewa nafasi. Na leo ulikuwa unaiona timu kwa Azam FC, ulikuwa uone mchezaji mmoja, unaona timu ilikuwa inacheza kwa kuandaliwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri Yanga ni hicho kitu kwenye maandalizi, yani utazunguka kote, lakini treatment ya mashindano the way walifocus kuanzia viongozi na benchi la ufundi kuyatreat ya mashindano ndicho ambacho kimewapa favor Azam kuweza kupata matokeo dhidi yao.
Yanga kuingiza wachezaji katikati ya mashindano na wengine kuja mchezo mmoja kabla ya mchezo huu ambao umewaondoa, iliwa affect kiasi fulani kwenye mchezo wa leo?
Yes, ni affect sana kwa sababu wachezaji ambao walianza mashindano, kwa hiyo ulitegemea hata kama wanarudi kufanya recovery kwenye uwanja wa mazoezi, at least kuna vitu waliviona kwenye mchezo uliopita wakicheza pamoja wanaweza kuvirekebisha. Lakini ukimpumzisha mwingine akija kuingia ambaye amesafiri, ina maana wale ambao walifanya makosa mchezo uliopita hawapati nafasi ya kujirekebisha mchezo unaofuata. Kwa hiyo unamleta mwingine hata kama ana quality kiasi gani, lakini football ni game ya maandalizi. Football ni game ya team, sio game ya kutegemea mchezaji mmoja. Aliyefanikiwa maajabu hayo ni Diego Armando Maradona, World Cup ya Mexico. Ndio individual iliamua matokeo, lakini kutoka pale hauwezi kuwa kutegemea quality peke yake wakati wa kushinda mechi. Lazima uwe na timu nzuri iliyoandaliwa uweze kupata matokeo.
Ndio nimekiona kwa Yanga hii ya Mapinduzi. Yanga hii ya Mapinduzi kuna vitu gani ambavyo umeviona vinaweza vikawasaidia kwa mashindano ambayo yanaendelea ya ligi kuu?
Ya, mimi nafikiri positive pekee ambayo Yanga anaweza kuondoka nayo hapa ni maingizo mapya. Nafikiri positive pekee ambayo Yanga ameipata Mapinduzi ni maingizo mapya ambayo wameingiza na dirisha dogo. Yame click very positive. Dennis Nkane, Sure Boy, Msheri wame click positive kwamba wanaweza kuwa na impact kwenye timu yao. Hata Crispin Ngushi ambaye alipata nafasi kwenye mchezo mmoja angalau ameonyesha kwamba kuna kitu Yanga wanaweza kunufaika nacho kwenye. Kwa hiyo kwa mashindano nafikiri positive pekee ni hawa ingizo mapya ambao wameingiza, wameonyesha sign kwamba wanaweza ku add kitu Kwenye mashindano ya ligi kuu kule bara.
Kumalizia ili ALLY Kamwe, Azam FC waboreshe maeneo gani kuelekea fainali yao ya Mapinduzi?
Kwanza inategemea wanakutana nani. Tusubiri kujua wanakutana na nani. Kama ni Simba nafikiri game plan itakuwa tofauti, kama ni Namungo pia game plan itakuwa tofauti. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi la Azam linasubiri kwanza kuona nani anakwenda fainali, alafu wao wataboresha. Hauwezi kuboresha makosa uliyoona kwenye mpango mechi wa Yanga ukiwa unataka kucheza na Simba. Ukiwa na Simba mpango ni tofauti, na kwa sababu opponent tofauti, coach ni tofauti, kwa hiyo lazima pia mpango wako utabase na opponent ambao unacheza naye.
Shukrani sana.
Asante.